Bongo Trendy TV.
Kuna watu wengi ni maarufu lakini sio waimbaji.
Kabisa kabisa.
Tunaona watu wengi wanafanya kiki na kelele lakini si wa kusogeza mziki mbele. Kama mtu una lebo unajiamini, huwezi kukataa tuzo.
Kweli.
Huwezi kuchukua vijana wako kuwakataa kuwaingiza kwenye tuzo kama kweli unajisha. Na kijana ninakwambia kuna tuzo zinakuja, peleka nyimbo zako. Usajili upo wazi, nafasi zipo, muda upo, peleka nyimbo zako tukakupime. Msanii anapimwa kwa ushindani.
Sawa.
Msanii anapimwa kwa tuzo za ndani. Wazungu wanasema charity begins at huwezi kushindana nje kabla ndani hujashinda.
Home.
Yeah, kabisa.
Lazima uanze kushindana ndani ndio utoke nje tukujue mkubwa.
Yeah.
Huwezi leo kujifananisha na Wizkid au Burna Boy wakati wale walianza ndani, wamemaliza ndani ushindani, baada ya kumaliza ushindani wa ndani wakaenda nje, baada ya kuweka peace ndani wakaenda nje, ndio maana wanafanya vizuri. Kwa hiyo huwezi kuanza nje kabla hujaanza ndani. Na kusii, peleka nyimbo BASATA, peleka nyimbo ukaingie kwenye tuzo, tukupime kwenye ushindani wa kuimba. Msanii hapimwi mdomoni, unaongea kama chiriku, hapana. Msanii anapimwa kazi zake kwa jamii. Huwezi kusema mimi natoka hapa na walipa bodaboda watano wanacheza nyimbo yangu afu nijisifie bodaboda wanacheza nyimbo zangu. Umewalipa tunajua, alafu unajisifia bodaboda wanacheza nyimbo zangu. Hapana, bodaboda wasikilize nyimbo zako kwa ridhaa zao wenyewe, wazitafute, wazidownload kwa mabando yao. Sio unawapelekea flash afu unasema kama nyimbo zangu zitapigwa mtaani sihitaji tuzo. Hapana, tuzo zipo na mirabaa ipo. Nyimbo yako ikipigwa utapata mrabaa. Nyimbo yako kama inapigwa na redio moja huwezi kupata mrabaa.
Ya, ni kweli.
Huwezi kukaa kusimamisha mshipa unalalamika, oh, kama nimenyimwa mrabaa. Upewe mrabaa, umepigwa redio gani?
Sawa mkuu.
Nenda kawaimbie wa Tanzania.
Sawa DC.
Sipendi hiyo litokee, lakini endapo litajitokeza, ona ukorofi wa waandishi wa habari, ona ukorofi wao. Kwa hiyo endapo itatokea, sitapenda kitokee, endapo itatokea, basi nenda kawaimbie wa Tanzania.
Sawa.
Kimbie tuzo. Msanii mkubwa hakimbii tuzo. Hata ukiambiwa unashindanishwa na mtaa kwa mtaa, shindana. Si unajiamini kwa product yako, kazi yako, shindana. Sehemu, jamani, leteni nyimbo zenu mzisajili, peleka nyimbo kama serikali imejitoa. Na pia napenda nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza sana katibu mkuu ndugu yangu Dr. Abbas. Kiukweli sekta ya mziki naweza nikasema ameipendelea kwa kiasi kikubwa sana. Mmeona tamasha lilofanyika Dodoma, Serengeti Festival.
Ya, ni kweli. Ni kweli.
Tamasha limefana kubwa kweli kweli. Wasanii wamelipwa pesa, wameonyesha uwezo wao, wameonyesha kazi zao.
Kweli.
Sasa wewe na timu yako na lebo yako, sio unakaa nyuma unanungunika, unaambiwa njoo utaki, tukufate nyumbani. Mdogo wangu ukiitwa toka. Nyimbo kasajili tuzijue. Huwezi kusema nyimbo unapiga na watu wako mtaani unasema nyimbo zako zinapendwa. Zisajili zipigwe kwenye maredio ya watu. Mrabaa utapewa baada ya nyimbo yako kuchezwa kwenye redio na mabaa na masehemu makubwa, ndio utapata mrabaa. Kama nyimbo unacheza wewe mwenyewe na watu wako, huwezi kupata mrabaa. Na kusisitiza, nenda kasajili nyimbo zako, serikali ipo, nenda kashindane kwenye tuzo.
Yes.
Ukikosa tukuzomee, ukipata tukufurahie, ama sivyo? Ndio msanii anapimwa kigezo hicho, hapimwi kwa kitu kingine msanii. Sisi tupo tunaujua mziki, mimi najua mziki, niko hapa kwa sababu naujua mziki. Hakuna msanii ambaye asiomba ushauri kwangu. Hao wakubwa wote unaowaona. Juzi umeona bwana mdogo mmoja naye anaongea kwenye redio, anasema sasa ana chat na mimi, anaomba ushauri kwangu. Bwana MWIJAKU, na hichi na hichi na hichi, nyimbo hii nitoe, hii nifanye, anaomba ushauri kwangu. Namwambia hii toa, hii usitoe, hii. Namshauri kwa sababu hakuna asiomba ushauri kwangu. Kama wenzio wakubwa wanakiri, bwana mimi na chat na MWIJAKU, wewe ni nani usichati na mimi? Kabla hujatoa nyimbo yako unaandika, mimi yule bwana wenzako wananitumia mashairi, bwana na shairi hili na shairi hili na shairi hili na shairi hili, ananitumia, naangalia hili fanya, hili fanya, hili fanya, namshauri. Wewe pia unataka kuweka nyimbo yako, nipigie, niandikie message. Kama sipokei niandikie message, kwa sababu hata mwezi yule anapiga simu muda mwingine sipokei, na kwenye shughuli zangu, anaandika message na ijibu. Kwa hiyo hata wewe fanya hivyo. Mimi nimeishi kwenye mziki, nimekaa THT miaka 8,
Najua.
Najua ya.
Najua.
nimekaa na marehemu Ruge Mutahaba. Mimi hapa kuna baadhi wanatamani wangekuwa sehemu ya Ruge, wangeishi na Ruge Mutahaba.
Ya, ni
Kwa unaujua mziki. Nimeishi na watu wanaojua mziki, wanaandika, Nimewafundisha watu kupiga vyombo, kila muziki na ujua. Ndio maana ninapokuja niliposikiza nyimbo yako mara kwanza nikwambia una nyimbo yako kubwa hii. Na ndio maana leo nakusimamisha wewe unakwenda kushindana na Mwambino. Kwa sababu kuna mtu maarufu na kuna mwanamuziki. Wewe ni mwanamuziki, sio mtu maarufu, lakini ni mwanamuziki full package. Una produce wewe, unafanya mixer, na nani anafanya? Kuna msanii gani anafanya hivyo vitu? Na wauliza na mkataba miezi mitatu.
Njoo, njoo. Njoo kae kabisa.
Utafanya nimpigie Diamond hapa nimuulize mkataba wangu wa muda gani?
Njoo.
Usiwe kama mwanamke malaya unabia, tulia. Tuko kwenye place.
Mkataba miaka hii mitatu.
Haya.
Huyu angekaa hapa sasa.
Hapa mponeka na DC ndio pazuri sababu
Kaa sasa jirani, sikiza mtu anavyozungumza, mseke kikao kingine huko Masauti vipi?
habari za mchana ndugu waandishi wa habari, crew nzima ambazo ziko hapa Masauti Entertainment. Mimi maarufu kama Dr. Kumbuka, mtu na kumbukumbu. Kwanza niwashukuru kwa kuja kujumuika na sisi kwa hiki ambacho crew nzima ya Masauti imetuitia. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi, nikushukuru sana manager Masauti, unajitoa sana kwa watu, una moyo wa kipekee na kila mtu anakifahamu. Unapenda kila mtu aweze kufika sehemu naye pia jipambanue au jipambanie pia kwa kile ambacho anacho. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa hiki, na ipo siku hata maandiko alisema kila mtumainie Bwana kama mlima Sayuni. Ehe. Ipo siku Masauti hiki ambacho nakifanya, na hapo ulipofika kwa ukubwa wako tangu ulipoanza mwenyewe umesimama mpaka sasa hivi ukasema pana tutoe zao sasa ndani ya Masauti Entertainment. Masile amefika, amekuja, wananchi wamekupokea. Nikupongeze sana na nikwambie tu kwamba umeweza, umeweza, umeweza tena. Lakini pia nichukue fursa hii kukupongeza Masile, umeonyesha kile ambacho unacho. Kuna kufanya na mwingine kusema kwamba nataka nionekane tu hivi, wengine kwa wanafanya muziki atakaonekane tu kwamba yeye atafuta kiki za mitandaoni na yeye anapata followers, lakini wewe una ile kitu ambacho unachomuona kwamba unachokifanya mnakidhamiria. Kwa nikupongeze kitu kizuri, lakini pia kupongeze kupata watu kama sisi ambao tunakusupport na tunasupport Masauti Entertainment. Niko na ndugu yangu DC Kidunyu hapa MWIJAKU, kuhakikisha watu wameacha shughuli zao, lakini wamekuja kusupport ili hakika kwamba tunatambua na tunaona nguvu kubwa ambayo ipo ndani ya Masauti Entertainment. Mimi nikushukuru bwana, umeongea vitu vizuri tu MWIJAKU.
Nashukuru sana.
Umeongea vitu vizuri, vitu vya kujenga, si vya kubomoa. Kikubwa mimi ninachotaka kukuongezea, usilewe sifa. Sawa, usilewe sifa. Unaona miruzi mingi kizidi inamfukuza mbwa. Usilewe sifa na usijione tayari wewe umeshiba. Kila siku jione wewe una njaa, ili kila siku uweze kujua njaa yako, shibe yako isionekane, njaa yako ndio inatawala. Kwa na pia umepata watu wa kusupport Masauti. Kisuma Masauti unazungumzia kitu kikubwa, entertainment kubwa. Masauti ana power tofauti unavyofikiria. Kuna watu na meneja wao tunaona kwa wananoa zao za kwenda Msanga za 5,000 5,000 asubuhi. Unaona vizuri, lakini umepata watu management ambayo tayari imejikamilisha kila kitu, full package.
Kabisa.
Haupo na CEO ambaye mwenyewe pia anadanga kushare NS. Unaona vizuri eh? Uko na CEO ambaye pia anajua nini jinsi ya ku management nani msanii, ya nini ya kuikuu nzima. Kuna watu hapa akifa leo kesho ndugu yangu hapa, wengine hapa wanazalilika na kuwa machizi kwa sababu kuna watu nyuma huko, yeye anahisi Masauti mtu mmoja anamlisha, lakini kuna mtu mwingine ana watu zaidi ya 30. Mfano kaka mkasimama pale tangu saa 4, unaona vizuri, ana watu na ukoo yule, unaona vizuri nyuma huko zaidi ya watu 50 wanakula kupitia nini? Masauti Entertainment. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mungu aliposema na kushushia malaika, usijue malaika na mabawa. Ni mwanadamu amepewa ile nafsi ya kuja kukutana na wewe kuweza mkagrow pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho nakusisitiza cha kwanza, usilewe sifa. Unaona, cha pili, sio kazi ya kujilambalamba midomo, fanya kazi. Hatutaki msanii ambaye anajilambalamba midomo kama anaenda kugombania Miss India, hapana. Fanya nini? Kazi. Onyesha ile value yako kwamba wewe kweli unataka nginga nganga.
Kazi, kazi ya.
Babako jini, mamako shetani. Yaani iwe hivyo. Ufanye kitu ambacho kinafanya kinaeleweka. Lakini cha kingine cha kukusisitiza, jua thamani, jua na utu, kuwa na utu ndani yako.
Ya.
Siku zote bwana, mziki unataka utu. Unaona vizuri? Kumbuka kuwa mwepesi wa fadhila. Mtu anapokufanyia kitu kizuri, anapokufanyia, kumbuka kuwa mwepesi wa kushukuru, kuwa mwepesi wa kukumbuka. Unaona vizuri, kuna watu leo mmekuja hivi Masile mikono nyuma, baadaye ushajulikana tayari ndugu yangu, ushapata kigari chako cha nyongeza kutoka Japan, unaswaruka tena. Sisi tuna Masauti logistic iko pale ya kusafirisha mizigo, kupokea. Siku tatu tumekupa kigari tena kuweza kukupa, unaanza tena ndugu yangu uvivu, unalala tena. Fanya kazi, watu waone kazi. Hao walikuja hapa wote hao wana shughuli zao Lakini wameitika wito wa Masauti.
Kabisa.
Kwa kikubwa zaidi ninachokusihi hicho, lakini tukienda kwenye mwezi, dhamira ambayo umefanya nikupongeze sana. Huu ni mwezi wa wanawake, sawa? Mwezi ambao kwa mwaka umeidhinishwa juzi tarehe 8, sawa?
Kidunia nzima, lakini umesema kwamba kidogo ambacho mimi naamini hujafanikiwa bado. Kwa kile kidogo ambacho umeweza kukipata ukaenda kushow love na wakina mama, wanawake hao ndio watupambania sisi, ndio mama zetu, ndio dada zetu, ndio wapenzi wetu, ndio kila kitu chetu, na mwanamke ana nguvu. Na katika maisha naamini ukipendwa na watu wawili umeenda. Ukipendwa na wanawake, ukipendwa na watoto, wewe umekwenda. Kwa hiyo ninaamini unaenda kugusa maisha ya watu kwa kidogo. Huwezi kujua huyu mama ambaye unaenda kumpa saizi umchele kama umempangia kilo 20 10, atakushukuru vipi? Huenda ndio wewe umempa msingi wewe kupambana. Huenda leo biashara ilifeli, lakini kesho umempa nguvu ya kuamka asubuhi na kwenda kupambana. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana.
Nashukuru sana.
Nikupongeze sana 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 sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, kwa kikubwa zaidi nataka nione kazi, sio maneno. Kwa maneno hapa yapo, lakini nataka nione kazi.
Kazi.
Nitakaposema mmoja nataka tukaone huo mchele. Maana sio tena umeletwa mchele tena kwa kupima vitumbua. Usiwape watu mchele wa vitumbua. Unapotoa kitu mpe mtu mchele mzuri 2500, 3000, sio mchele una michenga una michuya kama mtu anakutengeneza bwimbwi, full stop. Sawa. Toa kitu ambacho kisafi, hata sadaka nzuri inapokelewa ile nzuri.
Ile nzuri ya.
Sio chele na michanga kama vile maelelini amesagiwa mule, hatuwezi kwenda. Kwa hiyo tunataka tuone pia hii. Mimi nimemaliza yangu haya. Hongereni sana crew, Mungu atubariki sana.
Asante sana.
Twende kwenye dhamira yetu tushimimize hii.
Asante sana, asante sana. Jamani, kabla ya yote, nafikiri huyu aliyosimama hapa ni mtu muhimu sana katika Masauti Entertainment. Ndugu yangu hapa mpiga zengo, lakini huyu ni mtu, huyu ni operation manager pale Masauti.
Sasa ungemtangaza saa ngapi?
Kwa hiyo jambo lote lolote, huyu ndo tunamcheki bwana. Bwana, sasa kuna hili na hili tunafanyaje?
Eti bila kumpiga ungetangaza saa ngapi? Kabisa.
Kwa hiyo ni mtu wetu muhimu sana, anaitwa Seleman. Au vipi? Basi nafikiri hatuna mengi ya kuongea.
Waruhusu kama wana maswali waandishi.
Ndo nataka tusi hatuna mengi, labda nyinyi mna
Wanaweza kuwa na maswali kwa kijana wao.
Naomba hiyo glass manager.
maswali.
Masile vipi?
Masile, karibuni wenye maswali jamani.
Muulizeni Masile, sio baadaye ameshakuwa mkubwa mnasema tumpate. Anzeni kabisa mahusiano mazuri na Masile.
Kuna mbea mmoja simuoni hapo kwenye kikuu ya waandishi, mbea sana huyo. Ana bidii mpozi kama shimo vya mdako.
Bongo Trendy TV.